Kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka mishangao na taharuki kubwa baada ya msanii Mrisho Mpoto kushambuliwa na asilimia kubwa ya Watanzania alipoposti na kutoa taarifa kuwa amefiwa na mke wake kipenzi. Je, nini kimesababisha Watanzania hawa kumshambulia? Je, ni kawaida ya Watanzania kumshambulia mtu apatapo shida? MSETO Media tumelipitia hili na tuko hapa kulijadili kwa udogo. Nia yetu sio kusambaza zaidi mashambulizi, lakini ni kutaka kujua nini hasa sababu. Mimi naitwa Teresia Alfred wa hapa MSETO Media. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele itakayokuja. Kwa bahati mbaya ni kwamba Julai 15, 2025 msanii Mrisho Mpoto alifiwa na mke wake kipenzi Bi Mariam, ambapo Mpoto kupitia ukurasa wake rasmi wa kijamii aliposti na kujuza umma juu ya kifo cha mke wake. Aliposti picha ya mke wake na kuandika, ngumu kuamini, nimefiwa na mke wangu. Sisi kama MSETO Media tumtakie pole kwa kweli kwenye hili. Lakini baada ya posti hii sasa, maelfu ya Watanzania waliibuka ghafla na wengineo kuanza kuandika comment za kumshambulia, wengine wakiandika na bado, wengine kifo ni kifo tu kama ilivyosemwa cha mzee Kibao, wengine wewe si chawa, haya waite mabosi zako mkamzike, wengine wewe si unakimbilia bahasha, kimbilia sasa na kifo mwenyewe, wengine watu kibao wamepotea, hujawahi posti wala kemea, alafu leo unatuambia kuhusu mke wako mmoja tu, kifo ni kifo. Hizo ni baadhi ya comment nilizozisoma kwa uchache, lakini kuna comment takriban 13,000, nyingi zikimwambia Mpoto kuwa Watanzania tunapopata matatizo wewe huwa unanyamaza na kutetea uchawa wako. Sasa hivi umepata matatizo unatuambia ili tusaidie nini, na mengineyo kama hayo. Ukiangalia kwa uzuri komenti hizi ni kama vile watu wamemkasirikia Mpoto kwa kutoonyesha ushirikiano na wengine wanapopata matatizo kama hayo walioandika sana ya kudai watu kupotea, kutekwa na kadhalika, huku akisimama upande fulani, alafu yeye kufiwa na mke wake ndo anaojulisha umma. Sakata hili la Mpoto kushambuliwa limekuwa kali mpaka kusababisha yeye mwenyewe kuliongea kule msibani, lakini pia limekuwa likijadiliwa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo zaidi mtandao wa X na Instagram. Yote ya yote, Mrisho Mpoto alifanikiwa kumpumzisha mke wake Julai 16, 2025. Pole sana kwa Mrisho Mpoto. Kwa lolote tuandikie hapa chini. Mimi ni Teresia Alfred wa MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.